Wazee wanasema hivi, unaweza ukawaficha watu siri, lakini usifiche nafsi yako, usiifiche nafsi yako siri zako. Yaani kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ambavyo ni vya siri, yaani unajua udhaifu wako. Sasa udhaifu huu lazima ujue jinsi ya kujilea, yaani wewe ujilee, jipe malezi binafsi, yani namna ya kuongea, namna ya kufanya mambo, namna ya kurekebisha mambo. Yaani kuna hekima ambayo unabidi ujilee mwenyewe, jieleze ukweli. Yaani hiyo siri jieleze, usifiche. Yaani usifiche nafsi yako. Mimi na kaa chini, tafakari. Na ukiongea, ongea maneno ambayo yanapalilia utulivu na amani. Hata kama mtu amekosea, rekebisha kwa staha. Alafu si unajua kuna usemi unaosema kama mbu amejishika kwenye uso wa mtu au pengine nzi amejishika kwenye kipara cha mtu, usitumie panga au rungu kupiga. Hiyo itaharibu pia amani yako. Lazima uweze kujieleza ukweli, yaani usipotezee. Mambo kama haya hayahitaji uambiwe sana na watu, yaani ni wewe mwenyewe, malezi yako binafsi. Unaporekebisha mtu, rekebisha ukijua pia na wewe ni mdhambi. Yaani hata wewe ungeweza kuwa kama yeye, ni kwa sababu tu ni hali tu. Yaani rekebisha kwa staha, usitumie rungu na kupige. Yaani ukirekebisha mtu, jua pia umwachie utu wake. Mwachie yani utu wake, yani bado ni mtu, bado anahitaji kuishi. Kuna maisha baada ya kurupushani. Kuna maisha baada ya kuongea. Yaani ongea vizuri. Yaani haya mambo haya unahitaji ujieleze mwenyewe. Usifiche hii siri kwenye nafsi yako. Usiifiche hata nafsi yako kwamba hii kitu sio hekima. Hebu jieleze ukweli, yaani kwamba nahitaji kuongea maneno ambayo yanaleta utulivu, yanaleta amani, hayaleta fulani, hayakoseshi watu amani. Hata kama wamekosea, warekebishe. Jibu huwa linatokea tu. Usipige kelele sana. Na mara nyingi ukifanya jambo ili upate sifa na vigelegele vya watu, utaumiza wengi. Na kama utaumiza wengi, basi haitakufaidia kitu. Utabaki tu kuna watu wanasema kweli nimekosea, lakini ndio niaibishwe hivyo jamani. Nimekosea, binadamu wangu uliingia, lakini mbona ndio nifanyiwe hivyo? Wewe unayerekebisha, tambua kuna dhambi ambazo Mungu angechukua mic aziseme, au angeamua kuchukua video aionyeshe kwa watu, yani usingeweza kusimama hata kuongea. Kwa hiyo hebu jamani, wale ambao mnaongea, mnarekebisha wenzenu hadharani mbele ya video, hebu tumieni hekima, tumieni maneno ya utulivu, yani jaribuni kuwaza vizuri. Kuna kitu kinakosekana. Unaweza kuwa na nia njema nzuri, lakini kuna jambo fulani hivi linakosekana, kuna kahekima fulani hivi, yani kautu fulani hivi, kuna hekima. Hicho hakuna mtu ataka kuambia. Ni wewe mwenyewe unapaswa ujilee, usijifiche hiyo siri. Yani omba hekima, ongea maneno ambayo yanapalilia utulivu. Wazee wanasema matendo mazuri, maneno mazuri yanaweza yakazima hasira, yakarekebisha tatizo kubwa sana. Lakini maneno makali ni sawa na majani tu, matendo mazuri ni matunda. Nakutakia siku njema.